What's up, ladies and gentlemen, boys and girls, and we are live. This is AMTV Biashara. We are at the capital city of Africa, Nairobi, capital city of Kenya. And my name is Alex Mwakideu, I'm the chairman. Na leo hii tuko katika mitaa ya Nairobi, mitaa ya Embakasi, katika harakati za kuangalia ni Wakenya gani wanajituma katika biashara tofauti tofauti. This is AMTV Biashara and the show is Bonga Bizna. Niaje watu wangu? Kwa fresh eh? Naona hapo boda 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 nini nini? Mdogo mdogo tu.
Tuwacheza lunch.
Vile inafaa, vile inafaa.
Bana.
Vile inafaa. Sasa hapa ni marepair repair.
Weka hapo kidogo. Ikiharibika hata yako unaileta hapa tuone ni yako.
Kweli eh?
Ile yako ndogo.
Sawa.
Bana.
Nitaileta. Okay. So leo tunatafuta Wakenya ambao wanajituma kibiashara. Oya, vipi? Kwema? Niaje? Mambo? Eh? Fiti kabisa bwana. Sasa hapa ni maservice. Eh? Muna, umesema? Asante. Yuko. Yuko. Asante sana. Hebu lete zile mbili pale, zile mbili. Patia hao watu wangu hapa. Ha? Hebu sasa vaeni hii bwana, msivae hiyo. Hebu mpaka tupige picha pamoja. Kuja hapa kaka. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Duke.
Dave.
Duke.
Ati?
Duke.
Duke.
Yeah.
Ah. Hebu kuja hapa tupige picha. Ah, Duke kuja huku. Piga picha moja amazing na niyo inaitwa nani? Bradley. Sawa Duke. Pamoja. So it's all about business. It's all about business and businesses and small businesses. You want to see how guys are doing hapa na pale katika biashara ndogo ndogo. And we want to support small businesses. That's what Paka Kumi is all about, right? Niaje? Kofiti? Safi sana. Nakuona lunchtime eh? Sawa. Sasa hapa ni mechanic, mechanic, mechanic. Tengeneza tengeneza magari mdogo mdogo. Niaje? Niko fiti? Nawaona, nawaona, nawaona. Eh? Eh? Inakuwaje? Mko poa? Ah, wazi watu wangu.
Naingia kwa paka 10 ama?
Nimeingia kwa paka 10. Eh.
Sasa sisi pia tulikuwa hiyo 10.
Eh?
Baki na paka.
Ah. That's what's up. Ah. We are looking for a business, a small business that deserves our support today. So on this episode, tunatafuta tu mama mmoja, baba mmoja, kijana mmoja ana deserve kushikwa mkono kidogo, na Paka Kumi tunamshika mkono, tunampiga boost, anasonga mbele. Yep. Angalia huku kumeendelea kweli kweli. Kumeendelea kweli kweli. So this is Embakasi. I think this is Babu Owino's area, if I'm not wrong. Embakasi East. Tutatembea mpaka tumpate yule ambaye ana deserve. And I like this. Eric Omondi anatembea kwenda Mombasa. Sisi tunatembea kwenda kutafuta Mkenya ambaye ana deserve. Kenyans love each other. You know that. Kenyans love each other. And Kenyans would do anything for each other. And today it's about that.
I'm about to clock the 10,000 kilometers steps. Yeah. Fiti. Nimetafuta mazuri kwenu.
Paka 10 bana, sisi tunaendesha ndege.
Mimi nimesema leo leo lazima munipatie mazuri.
Lazima utufikie hapo.
Sio kila siku nawapatia mazuri. Hata nyinyi nipatieni. Msiniache hivyo bwana.
Wewe unafaa utupatie kitu kizuri.
Msiniache hivyo bwana.
Vipi bana?
Eh?
Karibu bana.
Niaje?
Umepotea sana.
Niko.
Hata sijui jana ndo nimeona ulikuwa unapiga piga show na Jalas mwenyewe.
Mko fiti? Eh. Eh. Eh.
Baba mwenyewe.
Eh.
Nataka useme kweli kabisa.
Eh. Eh, utampa? Eh.
Kabisa amekuja kwa ground amekubali.
Eh?
Amekubali anataka.
Si atakuja.
Acha akuje. Sisi tunamsubiri.
Eh.
Fresh vipi?
Alafu uko fiti?
Safi bana. Uko fresh.
Sawa.
Mwakideu, unajua sisi tulikuwa tunaenda lunch pale tukakuona.
Tukasema acha tupige step hapo vipi?
Tukasema lazima tusimame bana.
Haya, tupe mazuri.
Asante.
Mazuri ni yapi?
Asante.
Mazuri ni yapi?
Eh?
Paka 10 ni?
Eh, paka 10 ndo mambo yote.
Ndio mambo yote.
Eh. Chunga gari, chunga gari, Mr. Cameraman, so that you don't fall. Kubwa, mambo? Fiti. Hebu nikatie watermelon.
Watermelon ya ngapi?
Hmm? Yeah, watermelon hii fresh tu hii hapa. Hii ni pesa ngapi?
10 10.
10 10, ah? Mm.
Tamu.
Mm.
Tamu.
Iko fiti. Iko poa kabisa. Umetoa wapi hizi zako?
Hii ni ya Ukambani.
Mm. Emali.
Bondoni.
Wapi?
Bondoni Mwingi.
Mbotoni.
Bondoni, Bondoni.
Mondoni.
Mbondoni, Mbondoni.
Mbotoni. Mbodoni.
Mbondoni.
Oh, Mbondoni.
Eh, Mbondoni.
Huko ni home?
Home ni Kitui.
Home ni Kitui.
Lakini
Mambo fresh. Karibu watermelon bana. Useme nala peke yangu hapa oh. Mwakideu akikuja huku hali na watu. Ah ah. Hizi ni mbao.
sasa ni babao.
Karibu watermelon bana.
Thank you.
Yule vipi? Yangu ni si ndio eh?
Eh.
Oe, maembe. Ongeza maembe na watermelon bana. Karibu bana. Mm? Sasa hii mimi nataka kupiga maraundi kuangalia wasee wamejitumatuma kidogo.
Yes.
Mm? Kibiashara biashara kidogo.
Eh.
Mtu kama wewe.
Eh.
Hmm? Alafu nakupiga support kidogo. Hii umbrella yako kwanza naona vile imekaa hii.
Eh.
Hii umbrella yako inahitaji boost.
Eh, inahitaji boost.
Inahitaji boost, inahitaji mwamko mpya.
Eh.
Eh?
Maembe sasa, mimi ni maembe.
Ati?
Mimi ni maembe sasa.
Ah, kula watermelon bwana. Wacha mambo yako mengi. Acha siasa. Kula watermelon. Kamata watermelon.
Sawa sawa sawa.
Eh, umehesabu tu kwa. Mzee wangu. Karibu mzee wangu, chukue watermelon ukule bwana. Eh, bwana. Karibu sana eh? Karibu sana. Ziko ngapi hizo?
Ziko
Mzee, karibu watermelon bwana. Nimenunua, mimi nimenunua bwana.
Boss. Sio pesa yako? Anasema nijue. Anasema yeye hataki kujua, hataki vya bure. So nataka nikupige boost. Wewe wamkea, wewe umetokea Kitui.
Mimi ndo Kitui.
Kitui ndo home.
Eh.
Lakini unaishi huku?
Naishi huku.
Hii ndo area yako?
Ah, hii si area yangu, naishi Pipeline.
Unaishi Pipeline?
Eh.
So unaishi Pipeline, unakuja biza hapa?
Eh.
Kila siku?
Kila siku.
Umepiga muda gani hapa?
Eh, kama mwaka.
Ah. Kama mwaka mzima?
Eh.
Na fruits zako unatoa wapi huwa?
Vitu zangu kuna watu huwa wananunua shamba. Wakinunua shamba niko na kadhaa wako na store. Akileta naenda nachukua pale.
Oh.
Eh.
Oh, pale kwa shamba?
Ah, store.
Kwa store.
Eh. Kuna store kadhaa huko.
Oh.
So akileta ananipigia.
Oh.
Nakuja nachagua.
Okay.
Eh.
Na so mafruti umeuza kwa mwaka moja?
Ah, fruit nimeuza for long.
Eh.
Nimeuza kutoka 2019.
Kutoka 2019.
2019.
Oh. Karibu, karibu watermelon baba.
Kuna jamaa.
Kuja, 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 kuja ukule watermelon. Kuja ukule watermelon bana. Hii tuko
Shukrani.
safi, karibu buda. Karibu mtu wangu.
Kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa. So nilianza kitambo.
Eh.
Eh.
Okay. So ulikuwa umeajiriwa, hii ni yako sasa?
Hii ni yangu.
Unaipiga peke yako?
Eh.
So hii yako mwenyewe ulianza lini?
Last year.
Last year.
Eh.
Ah. Chukua hii bana, kula sky hapo tu, kula watermelon yako. Hii yako ulianza last year.
Nilianza last year.
So ulitafuta capital?
Eh. Ndo nikaanza.
Eh.
Eh.
Before that ulikuwa unafanya nini before kuuza matunda?
Before kuuza matunda?
Eh.
Nilikuwa nimeajiriwa kwa kampuni. Na kampuni kazi ikakuja.
Ya kuuza matunda bado?
Ah. Nilikuwa nafanya operator.
Okay. Operator ni?
Wa Matinga.
Ah, Matinga.
Eh.
Ah.
Kwa nimeajiriwa kwa Muhindi.
Ah.
Hiyo contract ikakuja ikaisha.
Ah. Hiyo ni mwaka gani?
Hiyo ni 2016.
2016.
Eh.
Contract ikaisha.
Eh.
Okay.
2017 ndio iliisha.
Eh.
2018 nikakaa ushago kidogo kidogo. 2019 nikakuja Nairobi.
Okay.
So nikaanza kuajiriwa.
Ah.
Eh.
Okay. Alafu sasa baada ya kuajiriwa
Last year sasa ndio nilianza yangu hapa.
Inahitaji pesa ngapi kuanza hii?
Eh. Nilianza na watermelon peke yake. Unachukua kama za ngiri 5.
5000.
Eh.
Eh.
Eh, hiyo ni kilo kama 200 hapo. Nikaanza nayo.
So watermelon za kama ngiri 5, watermelon za 5000.
Yaani unaanza na 5000.
Oh, watermelon unabuy za stock ya 5000.
Eh, stock ya 5000.
Inakupatia kama ngapi by the time umeziuza zote?
Kama inakupatia kama ngiri 2 3 ukimaliza.
Juu.
Eh, juu.
Ukimaliza unakuwa na kama 8000.
Eh. Inategemea kwa saa ingine.
Eh.
Saa ingine inakuanga chini, inabakisha.
Eh. Eh.
Saa ingine kama saa hii iko juu.
Eh.
Saa iko juu sana.
Eh.
Eh, saa iko juu sana.
Ndugu yangu. Karibu, karibu watermelon. Karibu watermelon bro.
Thanks a lot, Rafiki.
Tuko hapa leo kusupport rafiki yetu hapa.
Asante sana.
Eh, bwana.
Eh, Mungu akubariki.
Hata wewe ubarikiwe sana.
Eh, sawa.
Eh.
Sa last year December zilikujanga zikapanda.
Yes. Okay.
Vile zilipanda, nilikuwa nauza watermelon peke yake. Ile vile ilipanda ndio nilianza kuchukua mananasi.
Okay.
Eh, na mix na maembe pia.
Okay. Huh? Okay. Sasa kama kwa siku, kwa hivyo stock yako ukichukua kwa siku unachukua stock kama ya pesa ngapi?
Eh, Kama 20.
20K.
Hii na ile.
Eh.
Lakini sasa hii ni kuongezea tu huwa naongezea.
Ah,
Eh, ni kuongezea huwa naongezea.
okay. Na mwisho wa siku ukimaliza kwa siku yako hivi, kwa mfano ukienda home, uko na wife Na majunia
Kuna wife? Eh, majunia wawili.
Wawili wanasoma?
Eh, Mmoja anasoma.
Eh. Na ni hii
Eh, ni hii.
Ama mama pia ameandikwa mahali?
Mama ako kwa nyumba.
Sasa hii ndio ina
Hii ndio inasimamia.
Unalipa rent na school fees.
Eh, nalipa rent Na school fees.
Kama hii Januari imepita uko sawa.
Eh, sawa.
Asante sana.
Although unang'ang'ana ng'ang'ana.
Ng'ang'ana eh? Sasa
Unafika kwa nyumba una hii inahitaji hii inahitaji hii.
So kama sasa hii sasa kama sasa katika hii biz yako ni kitu gani unafikiria mbele unataka kufanya tu immediately? Kama ungepata hela kidogo ungefanya 1 2 1 2.
Nafikiria ningepata hela ningekomboa store yangu.
Oh.
Eh, mahali ni Mahali nazieka kama nataka kuendea kama mingi.
Ukomboe store.
Unajua saa ingine inakuja inakuwa ni mzuri. So unapata kama uko na hela unachukua mingi. Kama huna hela unachukua kidogo.
Oh, so ka store ni store tu ya ku storage.
Najiekea. Ya kuzi storage. Kama hizi watermelon, watermelon inaweza kaa hata wiki 2, hiyo una store.
So sasa
Mananasi ndio ya kila siku, ama unaruka siku moja unaendea.
yes.
Juu yes kaa for long.
Yes. Okay. Lakini watermelon inaweza kaa wiki 2.
Watermelon inaweza kaa.
All right. So wewe unapiga watermelon na mananasi na maembe.
Na maembe.
Basi. Sasa store ushaiangalia mahali store?
Na store sijapata bado.
Hujapata bado?
Juu nataka nipate karibu.
Karibu na hapa eh?
Mahali nikimaliza kama nimefunga kama saa 3 naweza peleka haraka nifunge niende ni relax. Kesho yake niamkie kutafuta kama sina kuongezea stock. Kama niko nayo nakuja nafungua. Hiyo.
Ushaulizia ulizia hata inakaa bei gani nini? Hii around hii mtaa?
Kuna tungine tulikuwa pale karibu, nilikuwa nimeulizia nikaambiwa ni around 7K. Lakini haikukaa long, nikasikia itagongwa juu kulikuwa kunajengwa nyumba hapo kando. Sasa ikabidi itolewe ndo wajenge nyumba. So nikastopisha kwanza. Unaona? Ile ingine nategea hii kwa hapa ndani. Kwa watu wanaishi hapo.
Hapa ndani?
Hitu tunyumba tudogo tudogo. Watu wanaishi hapo ndani.
Oh.
Nikipata ka vacant niingie juu ni karibu.
Na hicho bei yake ni gani?
Hiyo ni around 45.
4500.
Eh, per month.
Oh, per month. Kawaida huko anapiga kama deposit.
Kawaida ni deposit iko.
Deposit ya 1 month.
Ya one month. So 9 9 9 hapo.
1 month. Eh? 10. 9 9 9K. 9K unakuwa uko ndani.
Iko ndani.
Umeweka deposit na umeweka rent na umeingia.
Rent.
Sasa wewe mwenyewe utakuwa unalala pale.
Mimi sihami ile yangu ya kulala, ile yangu ya iko kando.
Ni store tu.
Hii ni store, juu iko karibu na kazi.
Sasa hiyo ukipata tayari uko mbele kidogo.
Nikipata sasa nitakuwa sina iko safe. Najua iko safe mahali iko. Hata kama nimepata shughuli nyingine leo sijafungua, najua iko safe.
Yes.
Juu saa hii huwa naomba tu naweka mahali. Unaona, nafunika, naweka mahali.
Okay. Na chochote kinaweza kufanyika.
Haukui, huwezi kosa kazi unless ukuwa huna kitu.
Yes.
Umemaliza stoko kwanza unakilia ndio usifungue.
Alafu unafunika.
Sasa huwa nafunika, kesho yake nakuja na naendelea.
Na unakuwaga na askari wa kuchunga?
Sikuangi na askari, lakini mahali naekanga kuna masoja. So huwa ananiangalia na nawaangalia kidogo.
Na inasonga maisha polepole. Umesema unaitwa nani bro?
Inasonga tu. Naitwa Benjamin.
Benjamin. Benjamin sasa. So leo nikikupiga hiyo ya ninio rent na what deposit utasikia aje?
Tasikia mzuri.
Eh?
Tasikia mzuri.
Utasikia mzuri.
Eh, eh.
Eh. Unaona kama inawezekana? Kwanza nipatie t-shirt ya paka 10 kwanza Benjamin, apige paka 10 kama vile mimi nimepiga paka 10. Benjamin kwanza piga paka 10 at least pia nisikie raha. Piga tu hata hapo juu tu. Hata juu tu uko tu sawa. Itakuwa nzuri sana. Anaitwa Benja. Family man. Nzuri sana. Umejiona aje? Mnaona anakaaje?
Ako smart sana.
Ako smart sana. Yuko vizuri
Vizuri kabisa.
kabisa.
Ya vizuri kabisa.
Sasa ameniambia, amesema yeye anataka tu store ya kuweka fruit zake.
Sema store 4500. Store. Sasa deposit one month, rent one month. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? 9000. Basi. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wewe. Angalia huyu. Iko sawa?
Kwa sawa.
Tena kwa mpigo zaidi. Tena kwa mpigo zaidi. Tunasema asante kwa Paka Kumi, si ndio?
Kwa mpigo zaidi. Sawa.
Sio mimi. Asante kwa nani?
Kwa Paka Kumi.
Asante kwa nani?
Paka Kumi.
Tena kwa mpigo zaidi. Eh? Angalia kwenye mtandao pakakumi.com. Unauza? Pesa ngapi? Patie microphone, patie microphone. Nenge mic, nenge microphone. Wamukata?
Nesa.
Watinda ata?
Nesa muno.
Mundu wako osa vinya, eh? Osa vinya. Sasa umesema moja ni ngapi?
200.
Ati?
Hii ni 200, hii ni 100.
Ah, unanigonga wewe, unafikiri sasa mimi sasa utanigonga? Niambie. Wewe uza kiukweli, nibaie hapa nani?
150 mwisho.
Ah,
150 mwisho.
Ah, yeah, bwana. Eh, bwana. So hii stock ni ya pesa ngapi? Hata mimi ni hustler, si ndio?
Hiyo nataka 4,000.
Hii stock? 4,000. Eh?
Si ndio?
Bei ya kawaida. Na hii ndio biz unafanya kila siku?
Kila siku.
Ile nini iko wapi ile? Haya, weka ndani kwanza. Weka ndani kwanza vizuri. Ile t-shirt yangu ya Paka Kumi iko wapi? Ndio iko nayo, eh? Umesema unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Daniel.
Daniel. Asante. Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Okay.
Unaweza kuniita chairman.
Chairman.
Chairman. Sasa njoo, njoo dadangu, wewe ndio utatusaidia kugawanya hii mali. Wacha huyu dadangu asaidie kugawanya hii mali mdogo mdogo. Watu wakule nduma, watu wakule muhogo. Gawanya nduma. Eh? Wale wanaotaka.
Wale wanataka.
Tusupport ndugu yetu hapa. Oza. Tena huyu bachelor apewe mbili. Huyu kapera. Umeoa? Asante. Sasa baby, how are you? Usiwe na wasiwasi.
Usichukue kisu. Wewe usichukue kisu wewe.
Fiti.
Sawa.
Unajua mimi ni Masai.
Ni Masai.
Mimi ni Masai. Umesema yake ni ngapi? Nne. Chukua. Moja. Mbili.
Mbili.
Tatu. Nne.
Sawa.
Mwakideu, oye.
Mwakideu, nimejisahau.
Umefunga kazi au hujafunga kazi?
Nimefunga.
Umefunga kazi au hujafunga kazi?
Nimefunga.
Sasa nikuulize, sasa unaenda wapi vile umefunga kazi?
Naenda mapumziko. Niamke asubuhi saa 9.
Unaenda mapumziko, amke asubuhi. Hauendi kuchukua nyingine uuze?
Imeisha.
Imeisha kwa
Imeisha.
Nilianza mapema sana.
Sasa unazunguka nayo. So kawaida. Sasa hii utakuwa unazunguka nayo kila siku ama ungependa nini? Ama unataka kubakia tu?
Nipate niweke kibanda.
Kila siku tu mdogo mdogo tu.
Kibanda, kibanda.
Eh?
Kibanda.
Unasema kibanda? Kibanda.
Kibanda kubwa.
Sasa kibanda na umezoea kutembea, na unajua kutembea pia inakufanya unakuwa healthy. Kibanda wapi?
Mahali nitapata tu.
Uko serious?
Eh.
Uko serious?
Eh.
Ukipata kibanda utatulia?
Eh.
Alafu utauza nini na nini na nini?
Nitauza matunda na hizi nduma na mihogo.
Unazitoanga wapi kawaida?
Nduma natoanga Meru.
Nduma unatoanga Meru? Na mihogo?
Mihogo natoa Uganda, saa zingine Ukambani, saa zingine pande ya Central.
Na matunda utakuwa unatoa wapi sasa?
Ukambani, hata Uganda.
Na ukipiga hesabu yako vizuri, kibanda utulie, kibanda tu ile ndogo fresh, uanze biashara yako juu nini nini nini. Ukipiga hesabu yako vizuri unaona ni kama ngapi?
Kitu kama 300. 300,000.
300,000 kibanda.
Eh.
Ah, wewe wacha.
Sababu hizo vitu ni expensive.
No, kibanda ile ya kujenga uanze.
Eh. Kujenga kibanda.
Eh.
Kibanda itacost kitu kama tuseme kitu kama 80. Kibanda kutengeneza sababu mbao utarudi nini?
Ama wewe yako ni ya kukodisha ile account?
Hapana.
Eh.
Anataka yake.
Yako ya kujenga wapi lakini?
Eh. Mahali nitatafuta nipate.
Ah, we basi tafuta kwanza, tafuta upate kwanza, utuambie ukiwa sure kabisa tutakusupport. Eka ile umbrella ya ndugu yangu hapa wa matunda. Niongezee matunda moja bro.
Eh?
Paka 10.
Asante.
Paka 10. Paka 10.
Asante. Vipi?
Ni aje bwana?
Kuna yenye nimepata.
Sawa.
Wetu pia hapa hivi
Kuna yenye nimepata hii area pande juu.
Eh?
Hii area pande juu.
Hmm?
Hii area pande ya juu.
Ukipata
Pesa ndio sina ya kwenda kulipa.
eh, na si una tao nne hapo.
Hii haitatosha.
Hmm?
Haitatosha.
Sasa mpatie mami hapa watermelon jamani, kwa bili yangu tafadhali. Mpatie mami watermelon kwa bili yangu.
Kidogo kata simu ni
Nani hajakula watermelon jamani?
Ela nitakuja kesho.
Apewa, apewa, apewa. Nani? Kamwana kalaba.
Nitakuja kesho.
Mundu wakwa? Wapatie watermelon hiyo umekatakata.
Nitakuja kesho.
Patie hawa. Moja moja, moja moja. Eh?
Unaona wangu Ah.
Paka 10. 10.
Tena kwa mpigo zaidi.
Haya ni sawa hii.
Huyu hapa.
Ah.
Paka 10.
Ndio hiyo. Hapo sawa.
10.
Leo hatutapigwa na jua.
Eh.
Hiyo ni support ya paka 10.
Paka 10.
Iko sawa? Asante.
Wazaa kula muhogo na nduma.
Hii mtaa inaitwaje? Hii mtaa.
Mpaka ni ngapi?
Daima.
10.
Imara Daima.
Ya mbili ya kazi gani?
Watu wa Imara Daima mko sawa? Mambo sambamba? Mambo ni paka kuu?
Acha nipumzike kwanza.
10.
Tena kwa mpigo zaidi. Asanteni. Nitakuja.
Sasa mwana wako atamwavile.
Nitakuja. Nitakuja. Asante.
Na ile ilikuwa imeisha.
Yule bodaboda yetu yuko wapi?
Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Twende.
Wenye zimekwama.
That's what's up. That's what Paka Kumi is all about. Mtu wangu, we are supporting small businesses. Wasee ambao wanajituma biashara ndogo ndogo. We want to go there and talk to them and cheer them up and boost their morale and support them. And that's what Paka Kumi is all about.
Na niulize, kundi kuna kitu nauliza.
This is Bonga Bizna, mtaani wa Imara Daima.
Hii pesa yao
Paka Kumi. Kwa mpigo.
pesa.
Asante.